Tunaendelea na tafsiri ya Qur'an tukufu Suratul Hijri, na leo tuko kwenye aya 10, lakini nitatoa maelezo kidogo yanayohusu aya ya 9 kidogo kuiongezea. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hakika sisi ndio sisi tulioteremsha kumbukumbu hii ya Qur'ani, na hakika sisi kwa hii kumbukumbu ya Qur'ani kweli ni wenye kuihifadhi. Aya hii wakati inateremka, wasiokuwa wanauamini Uislamu walikuwa wanaichukulia kimzaha mzaha kwamba Mwenyezi Mungu ameahidi kuihifadhi kumbukumbu hii ya Qur'ani na kwamba isipotee. Wao wakachukulia mzaha mzaha tu kwamba ni maneno tu ya kuhifadhi, lakini iko siku labda itapotea. Qur'ani kama nilivyosema na wanavyosema watu wa historia ina karne 14 na sasa inakwenda kwenye karne ya 15 tangu imekusanywa na kuandikwa. Hakuna duniani kitabu chochote kilichoishi kwa karne 15 alafu kisitiliwe mashaka juu ya uhakika na uhalisi wa maandishi yake isipokuwa Qur'ani peke yake. Karne 15 ni nyingi sana, na ikumbukwe kwamba wakati huo Qur'ani inaandikwa na kuhifadhiwa kwenye vifua vya watu, hakukuwa na chombo chochote cha kurekodi, hakukuwa na satellite yoyote ya kuweza kuhifadhi kumbukumbu isipotee. Lakini hata dunia yenyewe ilikuwa na watu wengi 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 wasiojua kusoma na kuandika. Kwa hivyo ilikuwa watu wanaojua kusoma na kuandika ni sifuri nukta kadhaa hivi, hata 1% ya watu wanaojua kusoma na kuandika katika ulimwengu ilikuwa haijafikiwa. Na Qur'ani iliandikwa na kuhifadhiwa kwenye vifua vya watu, na mpaka leo imebaki kama ilivyokuwa imeandikwa na kama ilivyokuwa imehifadhiwa ndani ya vifua vya watu, kizazi na kizazi na kizazi, mpaka leo hii haijapata kutokea katika kitabu chochote kile. Kwa hivyo bado inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Na kwa sasa hakuna mwelekeo tena wa kuipoteza Qur'ani hii, haitapotea tena milele na milele. Hata ukiwaua Waislamu wote bado Qur'ani itabaki ipo, kwa sababu iko kwenye satellite. Anayekuja ataitafuta na ataikuta kama ilivyo, imo ndani ya anga la satellite. Kwa hivyo hakuna tena kitakachopotea ndani ya nini, ya Qur'an. Kwa hivyo Qur'ani itabaki, na ukiondoa herufi moja tu, ukiongeza herufi moja tu, au ukiondoa nukta moja tu, ukaongeza nukta moja tu zaidi ya hivi ilivyoandikwa, kila mtu aliyekuwa anaifahamu Qur'ani atajua kwamba hapa pameondolewa kitu au pananyongeza, kuna kitu kimeongezwa. Hiyo peke yake inakifanya kitabu cha Qur'ani kiwe kidedea katika vitabu vyote vilivyo duniani pamoja na vile vilivyotangulia Qur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sasa tunaanza aya 10 kama tulivyokumbusha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad arsalna min qablika fi shi'il awwalin, na kweli hakika tumetuma kabla yako wewe Muhammad. Mwenyezi Mungu anamhakikishia Mtume sallam kwamba kabla ya yeye wako waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Na tunasema mtume ni yule aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, sio aliyejituma mwenyewe kwa mawazo yake. Anaweza mtu kujituma mwenyewe kwa mawazo yake au akatumwa na binadamu mwenzake, huyo hawi mtume katika tafsiri yetu sisi ya imani ya Kiislamu. Mtume ni yule aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, nenda kawaambie hivi, nenda karekebishe hili, nenda kakosoe hili, nenda kaongoze hivi na kakataze hivi. Huyo ndiye mtume kwa tafsiri yetu sisi, sio yule aliyejituma mwenyewe au aliyetumwa na kiumbe mwingine. Kwetu sisi huyo si mtume, huyo ni mjumbe wa kawaida tu. Unaweza kutumwa wewe, nenda kafanye jambo fulani, lakini katika mantiki ya kidini huitwi mtume katika dini yetu ya Kiislamu. Mtume kwetu sisi ni yule aliyetumwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa usijione kuwa kazi hii umepewa peke yako. Wako wengine pia tuliwapa kabla yako wewe kazi hii.
Na mara zote utakuta Qur'ani inamwambia mtume kabla yako, haimwambii na tutatuma baada yako. Inaambia tulituma kabla yako, lakini haimwambii tutatuma baada yako. Na ndio imani ya Waislamu wengi ni kwamba baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wanaofanya kazi ni wale wanazuoni, masahaba, wacha Mungu, watu wa da'wa ndio wanaofanya kazi sasa, kwa sababu aya zinazungumzia waliotumwa kabla yake. Walaqad arsalna, na kweli hakika tulituma, min qablika, kabla yako we Muhammad, fi shi'il awwalin, katika makundi ya mwanzo, makundi ya watu wa mwanzo. Shi'i ni makundi, Shia manake ni kundi, yakiwa mengi Shia makundi, Shi'atun ni kundi, Shi'aun makundi. Tunajua kwa neno hili linatumika katika kuelezea dhehebu fulani katika dini ya Kiislamu, lakini wao wanajiita Shi'atu Ali, kundi la Ali, ndio mtazamo wao. Lakini sasa kwa mkato wanaitwa Shia, lakini Shi'atu Ali manake kundi la Ali. Sasa kwa mtazamo wao wanajiita hivyo, na wenyewe wanapenda kuitwa hivyo, basi wataitwa hivyo hivyo, hawajanuna kuitwa hivyo. Unajua kuna baadhi ya watu wana makundi fulani yakipewa jina, lile jina wanakuwa hawalitaki wao wenyewe, kwa hivyo wananuna. Sasa kuwa anaitwa jina hilo lakini halitaki jina lake lije anaojiita mwenyewe jingine, kwa hivyo akaitwa. Kuna kipindi hapa tulikuwa hasa katika karne ya 19 katikati hapa kuendelea, kulikuwa kuna harakati za kupinga sana maulidi, kupinga hitma. Alikuwa kundi limejitokeza linapinga hitma, maulidi, talqini na nini. Wenyewe wakawa wanaoyapinga wanaiita bid'a, lakini watu wakaambia wale watu wa bid'a wakaitwa wao sasa ndio mabid'a, wakati wao ni wapingaji wa bid'a, alafu wakaitwa wao ndio nani? Ndio mabid'a. Unaona binadamu walivyo, unaweza kuwa kile kitu unachokikataa ndio wanachokusukumia wewe wakakuita jina hilo. Unaweza kuwa unakataa kitu alafu wanakupa jina hilo unaolikataa, lakini ikiwa jina uliojipa watu wanakuta hilo, basi bila shaka hakuna tatizo lolote. Kwa hivyo hawa wale wenyewe wamejiita Shia, basi ndio hivyo. Walaqad arsalna min qablika, na kweli hakika tulituma kabla yako, fi shi'i, katika makundi alawalina, ya watu wa mwanzo, makundi mbalimbali ya watu wa mwanzo tulituma mitume. Mwenyezi Mungu anasema wama yatihi min rasulin, na hawafikii yoyote mtume, illa isipokuwa kanu bihi, walikuwa na mtume huyo, yastaziuna, wanamfanyia mzaha. Kila mtume anayewafikia wao hawamchukulii serious, wanamchukulia kimzaha mzaha, hawalichukulii kwa uzito unaotakiwa, wanalichukulia jambo jepesi jepesi kama utani tu hivi, na ni dharau. Ndio Mwenyezi Mungu asema wama yatihim, na hawafikii min rasulin, yoyote mtume katika hao waliotumwa kabla yako. Ile min pale litaukidi, wama yatihim min rasulin, na hawafikii yoyote mtume illa isipokuwa kanu huwa bihi, kwa mtume huyo, yastahziuna, wanafanya mzaha. Ile mtume anayeletewa wanamchukulia ni kitu chepesi tu, maneno yao ya kutupatupa tu, ati huyu naye kasemeshwa na Mungu. Wanachukulia vitu kama hivyo mzaha mzaha tu, huyu naye hajatukataze mambo, huyu kazaliwa tunamuona. Wanaanza kutafuta visingizio vya kukataa. Sasa hivi mlitaka nani azaliwe alafu asionekane? Kila aliyezaliwa atakuwa kaonekana katika mantiki hiyo. Kwa yule aliyemzaa kwanza kamuona kazaa nani? Sasa unataka vipi wewe? Mtoto wa juzi, hakuna mtoto ambaye atakuwa si wa juzi. Kila mtoto kwa juzi, itategemea nani anayemwangalia. Ikiwa anayemwangalia ni mkubwa kuliko yeye atasema mtoto wa juzi, lakini atakayemwangalia ikiwa ni mdogo kuliko yeye atasema mtoto wa juzi. Hivyo si vigezo. Ingekuwa rais hakubaliki, atakuwa ni rais hakuna watu waliomuona akizaliwa. Sasa unasema huyu hafai kuwa rais kwa sababu ni mtoto wa juzi. Hatuangalii vigezo hivyo. Sasa wao kazi yao kudharau, mzaha na nini, hawachukulii mambo serious. Kila anayeletwa wanamuona sie tu, aliendie hajulikani. Kila mmoja asema bora ningekuwa mimi, hiyo bora mimi, bora mimi. Kila mtu anataka yeye mtume. Ingekuwa kuna nafasi na gombewa ya utume, wagombea wangekuwa wengi kwelikweli. Na Mwenyezi Mungu alijua hilo, akasema hii haina kugombewa, hii inachagua mimi.
Wama yatihim, na hawafikii, min rasulin, yoyote mtume, illa isipokuwa kanu huwa bihi, kwa mtume huyo, yastaziuna, wanafanya mzaha tu, hawachukulii mambo katika ukweli, seriousness hawaitaki. Kwa hivyo anaambiwa Mtume salam, na wewe akikukuta haya ujue ndio kawaida, kwa sababu hao waliotangulia kabla yako yaliwakuta haya kufanyiwa mzaha, kuchukuliwa kwamba si jambo la maana, si jambo lenye uzito. Kila nabii aliyepelekwa, kila mtume aliyepelekwa walifanya haya haya. Kwa hivyo wewe sasa ujue kwamba hii ndio njia yenyewe, lazima upite hivyo. Kama unaendesha gari siku za mvua, basi usijali sana maringi kuroa au kuingia tope, kwa sababu ndio njia yenyewe kwa siku hizo, lazima iwe hivyo. Vinginevyo utengeneze barabara yako maalum ambayo haipati mvua, utaipata wapi? Kwa hivyo na wewe vile vile umepelekwa kwa watu kama mtume, utayakuta yote hayo kama yalivyowakuta waliokuwa kabla yako. Kwa hivyo pambane tu. Kadhalika namna hiyo hiyo nasluku huu, tunampitisha mtume huyo fi qulubil mujrimina, katika nyoyo za wavunja sheria. Kadhalika namna hiyo hiyo ya kufanyiwa mzaha, kudharauliwa, nasluku huu tunampitisha. Salaka yasluku, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, atakayepita njia anatafuta ndani yake elimu, Mwenyezi Mungu atamwepesishia njia ya kwenda peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika naslukuhu, nataka neno lile nasluku, namna hii tunampitisha huyo nabii, huyo mtume anapitishwa hivyo hivyo kwa ugumu, fi qulubil mujrimina, katika nyoyo za wanaovunja sheria. Inakuwa mgumu sana kuingia kwenye nyoyo zao, kwa sababu hao ni wavunjaji wa sheria, na yeye anakuja kuambia waifate sheria. Yaani yeye anakuja kuambia hichi haramu, wao hawataki kuambiwa hichi haramu. Wanakuja kuambia hichi wajibu mtekeleze, hawataki kutekeleza. Kwa hivyo inakuwa vigumu sana kuingia kwenye nyoyo zao, lakini Mwenyezi Mungu anasema anampitisha hivyo hivyo ndani ya nyoyo zao. Anapita kwenye njia ngumu ya kukataliwa na baadhi ya watu na kufanyiwa inda na kejeli. Ndo anayefanya kazi hiyo ya Mwenyezi Mungu lazima yamkute hayo. Tumefahamiana? Kadhalika naslukuhu, namna hiyo hiyo tunampitisha huyo mtume fi qulubil mujrimina, katika nyoyo za wavunja sheria ya Mwenyezi Mungu. Haingii kirahisi, mgumu, lakini tunampitisha hivyo hivyo. Wanaomkubali wanamkubali na wanaomkataa wanamkataa. Na katika kumkataa unapata watu namna mbili, wale wanaomkataa alafu wakamfanyia inda, kejeli, wakampiga, wakamchukia, wakamwekea vikwazo. Alafu kuna wale wanaomkataa wakamwepuka tu, ah bana, mimi simwamini huyu basi, lakini hafanyi lolote baya, yeye anakuwa hana haja naye wala hamsikilizi basi. Na hawa wana nafuu kidogo, lakini nao wanakataa, lakini kwa namna yao. Wale wengine wanakataa sasa kwa upinzani na ushindani na uadui, wanatamani afe. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim, wanakaribia wale waliokufuru kukutelezesha kwa macho yao, wanakuangalia hivi, wanatamani ujikwae uanguke. Kwa hiyo kukutizama tu chini, lile limeshaanguka, yeye apate raha, furahi kwa macho tu vile anapokutizama, anatamani uanguke. Yote hayo mitume yamewakuta. Kazi hii ngumu sana, hasa kwa watu ambao wanavunja nini? Wanavunja sheria. Kadhalika nasluku fi qulubil mujrimina la yu'minuna bihi, hawamwamini huyu mtume. La yu'minuna bihi, hawamwamini huyu mtume, kwa sababu anakuja kuwakataza mambo ambayo wao kwao ndo maisha, ndo desturi, ndo mwenendo, ndo burudani, ndio raha, ndo faraja. Yeye anakuja kuwakataza. Ni sawa sawa na kwenda kufungua kituo cha polisi katika kijiji cha majambazi, utafurahia? Au zamani kule kwetu kuna vijiji baadhi ya sehemu watu wanajulikana kazi yao kuvusha magendo, alafu unakwenda kufungua kituo cha polisi, unajenga na nyumba ya mkuu wa kituo hapo hapo, watu wapiga makofi, kuna wengine wamenuna, alafu wanawatazama wanapiga makofi nyinyi, kwa sababu wanaona pale ni tatizo kwao. Unajenga kituo cha polisi sehemu ya wahalifu au sehemu ya watu wanaofanya mambo ya magendo.
Kwa hivyo watu wabaya siku zote likija jambo kama hili la kheri kwao linakuwa kero, utaka kuwaharibia. Kadhalika naslukuhu fi qulubil mujrimina la yu'minuna bihi, hawaliamini, hawamwamini huyo mtume. Waqad khalat, na hali ya kuwa umepita sunnatul awwalina, mwendo wa watu wa mwanzo. Waqad khalat, na hali ya kuwa umepita sunnatu, mwendo la awwalina, wa watu wa mwanzo. Sunna manake ni mwendo, au Kiswahili chingine mwenendo, ndio maana ya sunna. Hata tukisema sisi hapa hii ni sunna, manake sunnatur rasuli, mwendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tunauita sunna. Na ndio maana kule kwenye usuli kuna mijadala kidogo kwamba sunna mpaka iitwe sunna ya mtume sallam iwe vipi? Kama kaifanya mara moja tu kwenye maisha yake tuiite sunna? Maanake sunna ni mwenendo, na mwenendo haufanywi mara moja. Sasa wako wanaosema kama alifanya mara moja tu kwenye maisha yake, hiyo itakuwa si sunna. Sunna iwe kadumu nalo lile jambo, haidhuru kuna wakati aliliacha kwa mazingira fulani, kuna wakati alifanya, lakini alikwenda nalo, hilo ndio linakuwa nini? Linakuwa sunna. Lakini leo lifanya tu mara moja katika maisha yake, wengine wanasema haliwi sunna, kwa sababu sunna ni mwenendo ambao unajenga tabia, ndio sunna. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo wakad khalat, na hali yako umepita sunna tu, mwendo au mwenendo la awalina, watu wa mwanzo, kwamba tabia ya watu wa mwanzo ilikuja kuwa kila aliyepinga mtume baadaye alipigwa bakora ya maangamizi, aliumizwa, alimalizwa na Mwenyezi Mungu. Kwa kila nabii ilitokea hivyo takriban. Kwa hivyo imekuwa ni sunnatul awwalina, kwamba ukipinga mitume baadaye unapata matatizo. Na umeona kwamba hapa sunna sio manake jambo jema tu, sunna inaweza kuwa mpaka jambo baya, ikiwa kwa maana hii ya mwenendo, sio kwa maana ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tahadharini sana, maana kuna watu ni maadui zetu katika hizi kazi. Ukisema neno kidogo tu wanalibadilisha badilisha wanavyotaka wao. Watasema Sheikh Msaba anasema kuna sunna nyingine mbaya. Unaona kazi hiyo? Mimi sizungumzii sunna za Mtume, hakuna sunna ya Mtume sallam mbaya. Sunna za Mtume sallam zote nzuri. Mimi nazungumzia sunna kwa maana mwenendo wa maisha ya waliotangulia. Unaweza kuwa mwenendo mzuri au unaweza kuwa mwenendo mbaya. Siku moja niliwahi kusema mahala, nikasema hata Mwenyezi Mungu ana sunna. Watu wakashtuka. Ala, Mungu ana sunna tena? Sunnatallahi walan tajida li sunnatillahi tabdila. So mwenyewe kasema sunnatallahi. Sasa sunna nani hiyo? Sio sunnata rasuli, sunnatallahi, sunna Mwenyezi Mungu. Manake mwenendo wake, desturi zake katika kuamua na kufanya mambo. Ili tufahamu vizuri neno sunna katika matumizi ya lugha ina matumizi mapana sana, lakini tumezoea sisi katika dini kusema sunna ni jambo lilofanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kauli au kitu kimefanywa akaridhika nacho. Sawa, hatukatai, hiyo ni maana mojawapo, lakini maana pana ya sunna maana yake ni jambo lililokuwa limekuwa mwenendo, desturi, linatokea kila baada tukio fulani au kila baada ya muda fulani. Waqad madhat sunnatul awwalina, na hali ya kuwa umeshapita mwendo wa walio tangulia, kwamba waliofanya mabaya hawakuachiwa na waliofanya mema basi Mwenyezi Mungu akawanyanyua. Sunnatul awwalin. Walau fatahna alaihim baban minas samai fadhallu fihi ya'rujun laqalu innama sukirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Aya mbili hizi zinashikamana kimaana, ndio maana nimezisoma zote kwa pamoja, kwa sababu kuna neno lau. Hii neno lau ni kalimatu shartin, ni neno la kuweka sharti, halafu linakuwa na jawabu sharti huko mbele. Kwa hivyo ile aya ya pili inajibu jawabu sharti, ile sharti la lau. Ndio maana nimezisoma zote kwa pamoja na maana inashikamana, utaisikia inasemaje. Walau fatahna alaihim, na kama tungefungua juu yao baba mina samai, mlango kutoka mbinguni. Lau, na wenyewe wanasema lau harfu mtina'in, ni herufi ya kukataa kwamba jambo halijafanyika, lingefanyika. Kwa hivyo lau maana yake ni inge kuwa, tungelifanya, ina maana hamjafanya. Kama vile umefika mahala hivi Umekuta jamaa akaja na keri anauza sehewa bei ya kuokota, ya kutupa, ya kuokota, alafu wewe ukuchukua pesa. Sasa unajitafuna, ningejua ningetembea japo na shilingi 2000 ninge. Unaona kazi hiyo? Ndio lau ya Kiarabu inakuja katika hapo. Na sio Waswahili wakati mwingine huchanganya lugha mbili. Sasa lau ningejua, ukatumia lau na ninge, zote mbili hizo, kumbe zote ni kitu kimoja. Lau ningejua manake ningejua, au lau lau jua, maana ile lau na ninge zote ni kitu kimoja, lakini tunasema lau ningejua, hakuna haja ya lau, kwa ukisha kusema ningejua inatosha. Hiyo lau kuonesha kuwa jambo hilo halikuwa, linaweza kuwa lakini halikuwa, ndio lau. Ndio lau na pesa ningenunua, na maana huna pesa lakini ingewezekana kuwa na wewe pesa, na kwa hivyo ingewezekana wewe kununua. Tofauti na lau la, ikija lau la inakataa, lakini lau inakubalisha kitu kingeweza kufanyika lakini hakijafanyika. Tumefahamiana? Yaani umri kama wangu mimi, alafu mkute mtoto ana miaka kama 18 mwari kaongoka, usema ningekuwa na pesa mimi ningekuja kukuposa wewe. Inawezekana au haiwezekani? Kama zipo pesa inawezekana, haijawezekana kwa sababu hazipo tu. Hiyo ndo lau inapofanya takdiri. Si unaweza kusema hivyo ukikuta kifaa cha sawa sawa, au roho yako haiwezi kutamka namna hiyo? Roho haizeeki bwana, unazeeka mwili tu. Haya bwana. Basi Mwenyezi Mungu anasema walau fatahna alaihim, na tungewafungulia wao baba mina samai, mlango kutoka mbinguni, tukaifungua pakaonekana pako wazi. Fadhallu, wakaendelea fihi, ndani yake, yaarujuna, wanapanda. Kama Mungu angeamua kuifungua mbingu ikawa mtu anataka kupanda anakwenda tu, anaweka ngazi yake au anafanya jambo fulani, anakwenda zake juu. Kama Mwenyezi Mungu angetaka angefanya. Basi anasema hata kama tungefanya hivyo ikawa wao wanaendelea kupanda, fadhallu, kuendelea, fihi, kwa dhe hiyo, sio kwa dhadi. Ile fadhallu kwa dha ya ulimi wa kuja pembeni huku ni kupotea, ile wala dhalina ile ni kupotea. Dha ncha ulimi inatoka nje na ulimi unajaa kwenye kinywa, fadhallu, wakaendelea. Kuna dhalla yadhillu na kuna dhalla yadhallu. Fadhallu fihi, basi wakaendelea ndani yake. Yarujuna, wanapanda. Araja yaruju ni kupanda, ndio mi'raji imeitwa mi'raj kwa sababu ya kupanda kwenda juu. Hata ngazi katika baadhi ya lahaja za Kiarabu wanaiita mi'raj, ile ngazi, kwa sababu unapanda. Ngazi ina majina mengi, sulam na mi'raj vile vile, zote ngazi. Yarujuna kupanda, araja kinyume cha yanziluna kushuka. Nazala yanzilu ni kushuka. Ya'lamu ma yanzilu minha wa ma yaruju fiha. Araja kupanda, nazala kushuka. Fadhallu, basi wakaendelea, fihi, ndani ya huo mlango, ya arujuna, wanapanda kwenda juu. So Mwenyezi Mungu anasema hilo linawezekana, angetaka angeufungua mlango mbinguni, watu wakawa wanapanda kwenda kumuuliza Mungu au kuangalia huko, hivi kweli huyu Muhammad ni mtume, kapewa utume, tukachekicheki hivi. Maana yake binadamu sisi bwana, anaweza kuteuliwa mtu mkuu wa wilaya hapa, unaweza kateuliwa kweli? Sikiliza redio wewe, unafungua redio fulani sasa hivi ni mkuu wa wilaya bwana, kateuliwa, umesikiliza kwenye redio eh. Sasa wewe sema amie redio hainitoshi na kwenda iko Ikulu, hodi hodi hodi, rais, hebu tuambie kweli umemteua yuko mkuu wa wilaya? Utakuwa mzima wewe akili au mgonjwa? Utafungwa ndugu yangu, fa mchezo namna hiyo. Unakwenda kuingilia mamlaka ya mtu. Imeshatangazwa kwenye bomba na mtu kaapishwa tayari, unakubali. Sheha tu hapa akiteuliwa huko serikalini, ikiwa ni mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa akamteua, wewe huwezi kusema hapa mimi sheha gani huyu? Hebu ngoja nikamuulize mkuu wa mkoa, hivi kweli ndio umemteua fulani awe sheha wetu hapa? Utambwala, kwani wewe hukuambiwa na watu mpaka uje uulize huko? Jeuri gani unatufanyia hii? Sasa na wao wanasema tukamuulize Mungu huko atuambie kweli we umemtuma huyu Muhammad kinyangarikata hiki kilichokuwa yatima lofa maskini kichunga mbuzi ndio kiwa mtume wetu? Hao walikuwa jeuri, wanamdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yote kwa sababu kiburi kimewatawala, hawataki kuacha yale walionayo katika shirki na madhambi.
Basi Mwenyezi Mungu anasema walau fatahna alaihim baba minas samai, na hata kama na ingelikuwa tumewafungulia mlango kutoka mbinguni, fadhallu, wakaendelea fi, ndani yake, yarujuna, wanapanda tena kuendelea, sio kila mmoja anakwenda, manake mesha kwenda, nishauliza nishajibiwa, amesiamini, ngoja na mimi nende, na mimi nakwenda, nishauliza nishajibiwa, na mimi siamini, ngoja nende, kila mtu. Fadhallu fihi yarujun, fi'l mudari na liljam'i, wanapanda tu. Basi hata ingekuwa hivyo, Mwenyezi Mungu anasema kwa elimu yake kesha wajua watu wenye kukataa ni kukataa tu. Laqalu, wangesema hivi, pamoja na huko kupanda, wakenda wakaambiwa ndiye huyu nimemtuma awe mtume wenu, basi bado wangeendelea kukataa kwa kusema ufedhuli huu ufuatao. Ndio maana nikasema aya hizi mbili zinashikamana kimaana. Jawabu ya lau ndio ile laqalu. Basi wangesema hivi, laqalu, wangesema innama, hakika si vinginevyo, sukirat absaruna, yameleweshwa haya macho yetu. Huyu siye tunamuona mwingine, sio huyu anomkusudia Mungu. Au huku tulikopanda wala hatukwenda kweli mbinguni, tumeleweshwa macho yetu. Sukirat absaruna, macho yetu yameleweshwa, kinachotokea hichi si sawa sawa. Wangetafuta mbinu nyingine ya kufanyaje, ya kukataa zaidi ya ile. Mwenyezi Mungu kisha wajua. Alafu wangesema bal nahnu, tena sisi qaumun, watu mashuruna, tuliorogwa. Tena sisi ni watu tuliorogwa, tumepigwa ndumba si ya kawaida, tukajiona tunakwenda mbinguni, tunamuuliza Mungu na Mungu anatujibu vile vile alivyotaka Muhammad. Ama huyu kazidi katuweza kweli kweli. Hayo ndio ingekuwa majibu yao. Laqalu, wangesema innama, hakika si vinginevyo, sukirat absaruna, yameleweshwa macho yetu. Bal nahnu, tena sisi, qaumun, ni watu, mashuruna, tumerogwa, si akili zetu. Akukatae, akukatae, hachagui sababu yoyote inayomjia kichwani, anaisukuma tu kwa sababu ndo hakutaki. Tumefahamiana? Mimi na uzoefu sana na mambo haya sana, na nataka kukwambieni, mtu yoyote akishaamua kukukataa kwa dhati, basi wewe usijipendekeze kwake. Chukulia kuwa duniani wako watu wa namna hii. Yaani kuna mtu akiasifu mavi atayaita dhahabu, na wewe utakuwa unamwambia bwana, haya ni mavi, lakini anasema mimi katu sikubali, hii ni dhahabu. Na kuna mtu akikataa dhahabu ataiita mavi, utamwambia hii dhahabu kwa vipimo vyote, na atakwambia haya ni mavi kwa vigezo vyote. Sasa mkisha kufika katika hali kama hiyo, chukulia kwamba hawa wapo duniani watu namna hii. Wakishakuwa wapo, basi we nenda katika maisha na mambo yako. Hakubali. Mwingine unamwambia fulani kasoma na elimu, hana elimu, mjanja wa kusema tu. Kwani huo ujanja wa kusema ni ujinga? Si elimu nayo ujanja wa kusema? Lakini sasa yeye ndo anakuwa kwa sababu hataki, basi tena sasa atatafuta jina jingine alisukume. Hana chochote, wanampendelea tu watu wa vyombo vya habari hivi. Tunayajua sisi. Lakini nakwambia ukishakuwa wewe umewajua watu walivyo, hawakupi shida. Watakupa shida wale ambao huwajui. Sasa na Mtume sallam anafundishwa makusudi haya kwamba kuna watu wameapa kukukataa hata kama tungewapa muujiza wa aina gani kukuthibitisha wewe. Ukishalijua hilo katika dunia, anayekupinga kwa namna hii hakukeri sana. Unachukulia kwamba ni sehemu ya maisha. Kwa hivyo laqalu, wangesema innama, hakika si vinginevyo, sukirat absaruna, yameleweshwa macho yetu, bal nahnu, tena sisi, qaumun masuruna, ni watu tuliorogwa. Haya yote yanatokea, lakini akili zetu haziyakubali. Kwa hivyo wewe fanya kazi yako ya dawa tu, usilazimishe sana, taufiki ataitia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema walaqad ja'alna fi samai burujan, na kweli hakika tumefanya katika mbingu ngome. Buruj tunazitafsiri sisi ngome. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mngekuwa katika ngome zilizo imara au zilizoimarishwa. Buruj ni ngome. Wasamai dhatil buruji, na hapo kwa mbingu yenye ngome. Ingawa wengine wanatafsiri buruji kuwa ni nyota, aina Ya nyota buruji, na waganga wanasema ziko 12. Watu wa fani ya ilmu falaki wanasema ziko buruji 12, na kila burji moja ila mamlaka yake kwa siku kadhaa za mwaka. Huko sitaki tena kufafanua sana, nitakuwa nafundisha uganga wote. Na kwamba kila mtu kazaliwa katika kipindi cha burji fulani, kwamba wewe, mimi, yeye, sisi, nyinyi na wao, sote tumezaliwa kila mmoja katika burji yake katika kipindi. Ziko wakati mwingine zinafanana, wakati mwingine hazifanani. Na watu wakikutafuta kwanza wanakutafuta kwenye burji gani umezaliwa, halafu ndio wanaanza kusukuma hayo mambo yao wanataka kuyasukuma. Lakini hatutaki kwenda huko kwa sababu wanasema ah, shekhe yenyewe kumbe anaujua uganga. Walaqad ja'alna fi samai burujan, na kweli hakika tumefanya katika mbingu ngome. Wazayyannaha, na tumezipamba hizo ngome, linadhirina, kwa watazamaji. Ndio maana wengine wakasema hapa buruji ni nyota, kwa sababu zimepambwa kwa watu wenye kutizama. Na wengine wakasema hii inarudi kwenye samaa. Wazayyannaha, na tumeipamba hiyo mbingu, linadhirina, kwa wale watizamaji. Kwa sababu hii ha ni dhamiri, inaweza kurudi kwenye buruji na inaweza kurudi kwenye nini? Kwenye samaa, kwa sababu samaa ni muannath. Wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, wasamai wama banaha. Kwa hivyo dhamiri ikirudi kwenye mbingu inakuwa ha. Na hizi buruj kwa watu wa nahwu ni jamu taksir, burjun, burjani, burujun, kama najmun, najmani, nujumun. Kwa hivyo unaweza kuirudishia dhamiri ha vile vile. Sasa je, wazayyannaha ay wazayyanna samaa au wazayyanna alburuja? Kwa kanuni za haraka haraka za nahwu wanasema dhamiri yaudu ila aqrabi madhkur, dhamiri inarudi kwa kilichotajwa karibu ambao ni buruji, lakini si lazima, kwa sababu aya nyingi za Qur'ani tunaona kwamba Mwenyezi Mungu walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha, iliyopambwa ni mbingu kwa mujibu wa Qur'ani. Kwa hivyo bora kuirudisha ha kwenye mbingu, kusema walaqad ja'alna fi samai burujan wa zayyanaha, na tumeipamba hiyo mbingu, linadhirina, kwa watazamaji. Ndio tafsiri inayoipa nguvu kuliko kuzipamba hizo ngome, kuipamba hiyo mbingu. Ile ha irudi kwenye nini? Kwenye mbingu, kwa sababu ziko aya zinasema walaqad zayyana samaa, tumeipamba nini? Mbingu, sio tumezipamba hizo ngome au hizo nyota. Kwa tumeipamba hii mbingu kwa ajili ya watazamaji. Kwa hivyo wanaotizama wafurahi vile vile katika kuiangalia mbingu, na ndio maana kuiangalia mbingu nako ni sehemu ya kutafakari na ni sehemu ya kuitia nuru macho. Macho unayatia nuru kwa kunini? Kwa kutizama mbinguni, kwa sababu unaona vitu vya rangi tofauti, kuna blue huko, kuna nyota nyota, kuna mwezi, kuna nini, hasa wakati wa usiku. Kwa hivyo ni pambo na ni kuyapa macho nuru. Wazayyannaha linadhirina, na tumeipamba hii mbingu kwa watazamaji. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mbingu kaiwekea ngome, buruji, na hizi ngome kwamba huwezi kuziingia kirahisi. Watu wengi wanafikiri kwamba huku kwenda mbinguni ni kazi rahisi. Kwenda mbinguni ni kazi ngumu, kama ilivyokuwa kwenda chini kazi ngumu vile vile, hata kama kwenye bahari, kwa sababu huku baharini kila ukenda chini kunakuwa na hali tofauti na uliotoka nayo juu. Ule baharini, hata wale samaki baharini wanaokuja juu na wale ambao hawaji sana juu ni samaki wa aina tofauti. Kuna samaki hawezi kukaa chini kabisa, kwa sababu kule chini kabisa kunahitaji uwe na uwezo mapafu yako ya kukamata hewa nyingi ya kutosha, alafu ukaitumia kidogo kidogo kule ndani. Ndio maana samaki wanaokaa chini kabisa utaona wanachezesha mashavu pole pole, wanatumia hewa yao kitaalamu kwa kubania. Lakini kuna samaki kama mkizi. Mkizi lazima aje juu avute tena pumzi kila wakati anakuja juu, hawezi kukaa chini sana, na ana kiherehere, inaweza kupita boti tu na injini papa papa akaruka akaingia mwenyewe ndani ya boti. Ndo anasema umekuwa na hasira za mkizi, ambayo ni tijara ya mvuvi, faida kwa mvuvi, kwa sababu anafanya kelele mpaka anatumbukia mwenyewe kwenye chombo.
Kuna koana anaweza kukaa chini, kuna mkunga anaweza kukaa chini muda mrefu, hata pweza anakaa na ngisi chini muda mrefu, kwa sababu anajua kubania hewa yao namna ya kuitumia. Sasa tuchukulie binadamu tu, kuna mtu anakula lakini hali kuvimbiwa na kujaza tumbo, na anaweza akaa na njaa muda mrefu sana, anakula kidogo kidogo. Lakini kuna jitu likila limekula, basi akishakuwa na njaa huyo jamaa, hapo hapo kaliki vurugu kweli kweli, basi atakimbilia japo mikate ya boflo ya juzi ashindilie mdomoni mikavu, lakini alimradi anakula. Sasa na hawa nao wanyama wako tofauti, na huko angani nako vile vile hewa hizi ziko tofauti. Kuna ndege anaruka hapa hapa tu, hawezi kwenda mbali. Mmoja wapo kunguru, kwa sababu kunguru linavuta pumzi nyingi, na ndio maana lina sauti kali ya zogo, piga makelele kweli kweli kunguru, na linatumia mapumzi sana. Kwa hivyo akipanda juu kidogo tu kunguru anaona kule hakuna pumzi ya kutosha, anarudi zake, nitakufa mimi. Alafu kuna ndege wale kipungu, vijumba mshare, vindege vidogo vidogo vile ambavyo anaweza akajenga pale siku tatu, wewe hujui kama pana ndege. Anajenga mpaka akaanza kuhamia pale, ndio bado ukasikia harakati, kumbe humu ukajenga ndege. Huyu jamaa kimya kimya, huyo anaweza kwenda juu mbali kweli kweli mpaka akaipita ile ndege inakoruka, yeye yuko juu yake. Nyemo ndani ya ndege, basi akawa juu huko karuka zaidi, sababu yeye anazitumia pumzi zake kidogo kidogo, sababu kila ukipanda juu kuna hali ya kupungua kwa hii hewa ya oxygen. Hii hewa yetu kila ukipanda juu inapungua mpaka kuna sehemu inaitwa oxygen zero, huko ndio sifuri, hakuna hewa kabisa ya kuvuta. Lakini kuna wengine wanakwenda mpaka huko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kaipanga kwa ngome hii kwamba sasa kuna ngome ya hapa chini, kuna ngome ya kati, kuna ngome ya juu, haiingiliki kirahisi. Pia nayo inatafsiriwa burujan, eh? Wahafidhnaha, na tumeihifadhi mbingu, min kulli shaitani rajim, na kila shetani aliyefukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Atakwenda, lakini kuna sehemu hafiki, na yeye mwenyewe hafiki, kwa sababu huko tena anga hizo ni za malaika zaidi. Zamani malaika mashetani walikuwa wana uwezo mkubwa zaidi. Kuna kipindi fulani wanakwenda juu huko, alafu wakisikia mazungumzo kwa malaika wanayadaka, wanashuka chini, wanakwenda kuwaambia watu wao kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Lakini baada ya kuteremka wahi wa Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukaongezwa ulinzi, kwamba sasa huku basi mambo kuja kudakadaka visirisiri haifai. Inakuwa ni sawa sawa na wale watu ambao wanashughulikia, kwa mfano kuna kikao cha wakubwa, lakini huyu anaambiwa peleka chai, peleka maji, peleka nini. So anaweza kwa wakati anapeleka chai akasikia, basi uamuzi wetu ndio hivyo, yule Sheikh Salum Sabah tumkamate tukamfunge. Ye anasikia kapeleka chai, akitoka tu anachukua message, mwambie Sheikh Sabah atoroke, mambo mabaya. Huyu si mtu wa kikao, yeye alipeleka chai tu, lakini sasa limesemwa naye kafanyaje? Kalisikia, kalidaka. Sasa majini zamani walikuwa wanakwenda juu wanasikiliza mambo ya malaika, wakisikia wanayadaka wanawaletea watu wa chini. Wa anna kunna naqudu minha maqaida lis-sam'i faman yastami al-ana yajid lahu shihaban rasada. Tumeshaisema katika sura Jini kwenye darasa zilizopita, kama wale waliokuwepo watakumbuka. Kwa hivyo tumezihifadhi na kila shetani mfukuzwa hawezi kuja kupata sasa habari za juu huko, ila kasema isipokuwa manistaraka sama, aliyeiba usikivu. Aliyeiba usikivu manake aliyetega sikio, anasogea sogea karibu karibu, anasikiliza. Ndo kama vile kuna kikao cha watu tawini wanajadili wagombea, halafu unajifanya kama unakwenda kujisaidia uchochoroni, unaosikia mjadala kule, huyu hatufai bwana, mwaka huu mbunge huyu tusimkubali, si hivi na hivi na hivi na hivi. Unajuta mbunge gani huyo? Ah, kuna mbunge anajadiliwa humo, lakini ndio hujamsikia jina lake. Unatoka unarudi, sasa kuna mbunge huko anajadiliwa hatakiwi, lakini nani hata simjui nani. Unaona kazi staraka sama, kaiba usikivu, yani kidogo tu umbea tu kaokota kipande hivi. Ndio hizi habari za waganga wanaochagawa wanaofuga majini, wote hawa ni staraka sama tu, kaiba usikivu tu. Kwa hivyo unaweza kwenda kachaga wa mtu kachaga, kuna jambo linakuja mbele yako, lina bahati na wewe, lakini hapa pana kisa kidogo mpaka tupate kafara ya ng'ombe. Anakuzugazuga hivi kwa sababu istaraka nini? Istaraka sama, kaiba usikivu.
Ana madude yake anamletea habari za wizi. Illa man istaraka samaha, isipokuwa aliyejiibia usikivu, aliyeiba usikivu, yani aliyetega sikio kiujanja ujanja. Hata hivyo, fa atba'ahu shihabun mubin, kikamfuata kimondo cha wazi wazi, kikamfuata. Fa atba'ahu shihabun, ndio ile harasan shadidan wa shuhuba, vinakuwa vimondo vingi. Shihab ni kimondo kimoja. Kimondo maana yake nini? Kijinga cha moto ndio kinaitwa kimondo kwa yule anayejua Kiswahili. Kimondo. Na hata mazungumzo akiwa makali unashambuliwa, anasema letoa vimondo, wape vimondo. Vimondo maana yake ni vijinga vya moto, moto. Shihab. Na ile jina la mtu, mtu anaitwa Shihab, na yuko mwanachuoni mkubwa anaitwa Ibn Shihab. Vikiwa vingi vinaitwa shuhub, harasan shadidan wa shuhuba. Faatba'u, kikamfuata shihabun, kimondo, mubinun, chenye kubainisha, kinamlenga yeye hasa, kinamfuata kwa namba mpaka kikampige. Hivi sasa teknolojia imeendelea, wameanza kufikiria kutengeneza risasi ya kumfukuza mtu, kwamba risasi imetumwa ikamue mtu fulani, basi akikata chochoro risasi nayo inakata chochoro, twende mwanangu, twende mwanangu, na kwa kama polisi. Shihabu mubin, kimondo chenye kubaini kwamba nani hasa anayekusudiwa, akiji kikamwangukia asiyekusudiwa hata siku moja. Shihabu mubin, huyo huyo aliyekuja kutega sikio, basi huyo ndio kitakachomfuata kimondo mpaka anakokwenda. Hiyo ngumu kidogo, lakini ndio wanaifikiria sasa hivi kutengeneza risasi ya kumfuata mtu. Sasa ufundi wake mgumu, kwa sababu lazima iwe ina smaku na yule mtu awe ana kitu ndani ya mwili wake kishaingizwa bila yeye kujua, ambacho kinaivuta ile smaku. Sasa kama ukiweka mfano hapa kiwembe, alafu kapitisha smaku kote huko, smaku haitonasa kitu isipokuwa pale penye nini, penye kiwembe. Kwa hivyo naye awe ana kitu mle, na huyu iwe mna smaku inafuata kitu kile. Kwa hivyo anakokwenda, twenzetu mwanangu, twenzetu mwanangu, twenzetu mwanangu, mpaka inafika pa inampiga. Wanafikiria kutengeneza namna hiyo itakuwa hatari kwa kweli. Maana yule jana alisha baskeli risasi inapita kwenye shingo na ifiche we nenda bwana, sio mimi nilikusudiwa. Sasa na huku ndo kuna shihabu mubin, magnet hizi yenye kubainisha kinamfuata yule yule anayehusika, akimwendai mwingine. Kimondo hicho cha kwenda kummaliza. Illa man istaraka sama, isipokuwa aliyejibia usikivu, aliyekwenda akatega sikio, fa atba'ahu, kikamfuata shihabun, kimondo mubinun, chenye kumbaini nani hasa anayekusudiwa. Hiyo ni habari ya mbinguni. Wal ardha madadnaha, na ardhi tumeikunjua, tumeivuta. Madda ya muddu ndio ile, mpaka katika qiraa kuna madda ya kuvuta, wassamai wattariq, la madda kuvuta. Kwa madda ni kuvuta, ndio asili ya kuvuta madda. Hata kama kamba, hata kama ni mpira, madda unavuta. Za wal ardha madadnaha, na ardhi tumeivuta, tumeitawanya, tumeikunjua. Wanatuambia watu wa tafsiri kwamba Mwenyezi Mungu alipoitengeneza hii dunia mwanzo ilikuwa kama donge la unga, kama yule anayetaka kutengeneza chapati, mikate ya kusukuma hapa sisi tunaiita kwa Kiswahili, Kiswahili cha zamani cha Zanzibar, la kuwa donge, alafu analiweka kwenye kibao, alafu anachukua kifimbo, ndio anafanyaje? Anautawanya ule unga unaenea kote. Kwa hivyo ardhi ilikuwa kama hilo donge kubwa, alafu akalibabataza hivi lipate kutawanyika. Ndio madana, tumeivuta kwa upande huu, tumeivuta kwa huku, tumeivuta kwa huku, tumeivuta na huku tumeivuta, imetawanyika, imepata kuwa pana. Wal ardha madadnaha, na ardhi tumeitandika, tumeitawanya, tumeirefusha. Wa alqaina fiha, na tumeweka ndani yake rawasia, vigingi ambayo ni milima. Tumeweka ndani yake vigingi. Rasi ni kigingi, rawasi vigingi, tumeweka ndani yake vigingi, ndio hiyo milima, kwa sababu dunia inazunguka tena kwa kasi. Kwa hivyo kuwepo kwa milima kunaifanya dunia izunguke kwa balance, isizunguke kama wenge. Ukitaka kujua, tizama ringi la gari, tairi hilo, au hata la pikipiki, kuna zile njumu stadi zile za kufunga, Ikikatika moja ile utaona sasa linakwenda likikata viuno, linakwenda mawenge, na mwisho wake itakatika na nyingine katika mwili, na mwingi mwisho linatoka le. Kwa hivyo na dunia sasa ikiwa haina milima itakuwa inakwenda mawenge, na inaweza ikaenda upande ikamwaga watu. Kwa hiyo kuwepo kwa ile milima make kuifanya sasa iwe inakwenda kwa balance. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo vigingi vile ni kuleta balance ya mzunguko wa dunia. Ndio jiografia inavyosema. Wal ardha madadnaha, na ardhi tumeikunjua. Walqaina fiha, na tumeweka ndani yake rawasi ya vigingi, isianguke isimwage. Wa ambatna fiha, na tumeotesha ndani yake min kulli shay'in, katika kila kitu, mauzunin, chenye kupimika. Inatokana na wazni, kipimo. Yani tumeotesha ndani yake kila kitu kwa kipimo. Mauzunin, ndio penye maneno ambatna fiha, tumeotesha ndani ya hii ardhi min kulli shay'in, katika kila kitu, mauzunin, chenye kupimika. Pana mambo matatu hapa ya kufafanuliwa. Moja, Mwenyezi Mungu asema ambatna, tumeotesha sisi. Mtu anaweza kusema sasa mkulima anafanya nini? Jibu tunakwambia, kwani huyu mkulima kaiumba mbegu? Sasa mbegu ya kwanza ilitoka kwenye mti gani? Aliyoulima nani? Huyo mtu wa kwanza aliamua kulima mpunga, mbegu ya mpunga alipata wapi? Na huo mpunga aliulima nani? Kwa hivyo mpunga wa kwanza kaupanda Mwenyezi Mungu kwa maumbile tu. Na wanasema asili ya mpunga kugundulika, watu wa hikaya wasema yalikuwa ni mambo yanaota ota porini tu. Sasa mtu mmoja alikuwa ana adui yake, lakini hana namna ya kummaliza. Siku hiyo akaukuta mpunga tu porini, akauchukua, akafikiria yeye, akadhani ule utakuwa sumu. Akenda akaukaanga, ukaanza kutoa yale maganda yake, ukaja kama bisi. Akasema akamfanyia kama zawadi, akampelekea. Akamwambia, rafiki yangu, nimekwenda mahala nimezawadiwa kitu hichi kizuri kwa kweli, na mimi nimeamua nikuletee. Basi yule bwana akala kula zile, akaziona tamu, akampata, akamwambia, bwana nenda kule kuzawadiwa tena siku ya pili, waambie wakupe tena kile kitu fresh kwa kweli safi. Nimeona do halijafa ile. Akampelekea tena, akamwona bado mzima, akampelekea tena, akamwona mzima. Mara nne akala mwenyewe. Kula akasema simpelekei tena, kumbe chakula kizuri bwana. Alikusudia kuua, matokeo yake akagundua. Wanapotuambia watu wasimulizi mbali mbali pale mitama sijui nini mpunga ilijulikana namna. Lakini swali la msingi, nani aliyopanda mwanzo kabla binadamu kuamua kulima? Ni mwenyewe Jalla Jalalu. Fikiria wewe binadamu mpaka kuja kuigundua nazi kwamba hii anaweza akapata kitu mle ndani chakula au kutumia kadi ya chakula, kazi yake ilikuwa ndogo. Maanake nazi ile kwanza ina makumbi yani, halafu kisha kutoa yale ina kifuu, ukisha kuivunja halafu uitoe mle ndani ya kifuu, halafu kawaida hailiwi mbichi, uje uifanyie tena mapishi uweze kuitumia parefu hapo. Lakini mnazi wa mwanzo kwa upanda nani? Kauweka Mwenyezi Mungu. Ndio waambatna fiha, na tukaotesha ndani yake. Kwa hiyo ukienda kwenye miti yote ni hivyo hivyo. Waambatna fiha, tukaotesha ndani yake min kulli shay'in, katika kila kitu kinachohitajika na binadamu tukampandishia Bwana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio aliyomuumba binadamu na anajua anahitaji nini katika mwili wake. Hapa ndio science inakwambia binadamu anahitaji starch, anahitaji protein, anahitaji vitamin. Na hizo starch ziko aina kwa aina, protein aina kwa aina, na vitamin aina kwa aina. Zote anazihitaji katika mwili wake. Starch ni wanga, ndio utapata umo umo mchele, utapata umo umo mtama, utapata muhogo, zote starch hizo, unga unga, vyote utapata starch, ngano na nini. Alafu kuna protini, ndio hiyo nyama, samaki, kuku, zote hizo zina mambo ya protein. Na yako mambo mengine yanaleta protein, maharage, njegere, sijui nini eh? Halafu kuna mambo ya vitamin za kila aina, vitamin A, B na C. Ndio kuna matunda kalabuko, kuna mambo ya uchachu uchachu, ndimu, limau, kuna embe, kuna ndizi, kuna papai. Yote hayo mwanadamu anahitaji.
So min kulli shay'in, katika kila kitu, tena mauzunin, kwa kipimo, sio kwamba vimekuja tu bila vipimo, vimekuja kwa vipimo. Ndio maana unaambiwa hii ina kiwango fulani cha sukari, hii ina kiwango fulani cha acid, hii kila kitu kinakwenda kwa kiwango. Kwa mfano ukienda kwenye haya acidic yote haya yenye tindikali, ndimu, limau, ukwaju, mbirimbi, si unaona vyote vikali vikali hivyo, lakini humo ndani humo mnatofautiana ukali wake. Ukwaju una sifa ya ajabu sana, ukiupeleka kwenye chumvi unakuwa mkali sana ukiutia na chumvi, lakini ukiutia sukari unageuka ukwaju ule unakuwa mtamu, hasa ule uliokauka mkavu. Sasa ukwaju ukishakauka unakubali zote mbili, unakubali sukari na unakubali nini? Chumvi, unakwenda huku na huku na huku. Pilipili inakubali sukari, unaona kazi ina njia moja tu, labda mwenzake chumvi basi. Sasa kila kitu kina kipimo chake. Mbirimbi inajulikana kwa mbirimbi ina ukali wake, lakini ukali wa mbirimbi ni tofauti na ukali wa ndimu, wala ukali wa limau si ukali wa mbirimbi. Mbirimbi zina ukali na ukakasi. Kwa hivyo vyote hivyo ukaviweka kwa min kulli shay'in mawzun, kwa vipimo. Na ndio maana watu wa zamani walikuwa wanapika alafu wana balance, hiki wanakichanganya na hiki, hiki wanakichanganya na hiki. Siku moja niliwahi kusema kwamba katika haya mapishi yetu ya asili tuliyoyapokea kwa wazee wetu kuna utaalamu wa afya mle ndani, kwa sababu desturi ya ndizi mbivu zikipikwa kama mzuzu au mkono wa tembo ziliwe kwa uji, ndio desturi. Na uji ule hautiwi tena sukari, ama uwe hauna sukari wala chumvi, au uwe na chumvi ya mbali. Wewe unafikiri pale ilikuwa ni kwa bahati tu au kwa vipimo? Kwa vipimo. Tumefahamiana? Zile zinaliwa kwa nini? Kwa uji. Ndizi mbichi zikishapikwa kwa utumbo ziliwe kwa chai ya rangi. Ndio desturi zilipokuwa zinakwenda. Siku hizi watu wanazikiuka. Unamwona mtu kakaa na ndizi mbivu alafu huko ana chupa la juisi. Unajiuliza mambo haya yanakwenda vipi? Pilau inaliwa kwa kachumbari, lakini biriani inaliwa kwa masalo. Wewe unafikiri haya yalikuwa yanakwenda tu? Halua inaliwa kwa kahawa. Sasa jamaa yangu asema halua kwa chai, ntambua shira na nsembwe ukeshe. Kazidi. Vile ilikuwa ni mauzun, vinakwenda kwa vipimo. Na Mwenyezi Mungu kaleta miti na vitu vyote vikafanya kwa vipimo maalum. Ukisukuma tu bila vipimo utapata tatizo. Imekaribia saa 2, mimi siamini macho yangu. Min kulli shay'in mawzun, katika kila kitu chenye kupimika. Haya bwana. Waja'alna lakum fiha ma'aisha, na tumejalia kwa ajili yenu humu ndani ya ardhi maisha. Maisha ni maisha, maisha yanakuwa aina mbalimbali za maisha. Maisha inakuwa ni moja, maisha tandhanka. Maisha yatakuwa ni aina mbalimbali za maisha, maisha namna kwa namna. Waja'alna, na tumefanya, lakum, kwa ajili yenu, fiha, ndani ya hiyo ardhi, maisha, maisha ya namna kwa namna. Wako watu wanaishi maisha ya kipwani, kazi zao za uvuvi. Wako wanaishi maisha ya mabondeni, kazi zao kilimo. Wako wanaishi maisha ya porini, kazi zao ufugaji. Wako kila mmoja, wako wanaishi mijini, kazi zao biashara. Maisha aina mbalimbali zama, wengine mafundi, kazi yao kutengeneza, kujenga kilichoharibika, kujenga kitu kipya. Wengine matibabu, madaktari, kazi yao kutibu wale ambao wanaumwa, yote maisha. Wengine kazi yao usafirishaji, kupakia mizigo na abiria, yote ni maisha. Waja'alna lakum fiha, na tukafanya kwa ajili yenu humo duniani maisha, aina mbalimbali za maisha. Waman, na wale ambao lastum lahu biraziqin, nyie sio kwa hao wenye kuwapa riziki. Wako wengine humo hamwapi nyie riziki, anawapa mwenyewe Mwenyezi Mungu, wamo humo chungu nzima, nyie riziki hamwapi. Kwa mfano funza unampa riziki gani? Gogo linaoza, anatokea funza, kula yake inatokea humo, wewe unampa riziki? Viko viumbe wewe humpi riziki. Nyoka unakwenda kumpa riziki wewe? Uko porini au wapi, uko kichakani? Nzi unampa riziki wewe? Kile ambacho kwako hakifai kwa kendo uhondo. Uona kuna kukitupa kitu jaani, nzi ndo anashangilia asema leo karamu, Leo karamu vimekuja vitu. Kwa hivyo kuna viumbe wengine chungu zima hamwapi nyie riziki, riziki zao zinapatikana tu. Hata hao samaki sasa tunawalisha samaki, sisi tunajua kuwala tu, lakini kufikiria na wao wana njaa wala hatufikiri na siku. Kuna mtu kakaa mvuvi siku akasema, jamani, na kule baharini samaki nao wana njaa, tuwapelekeni. Nani aliwahi kufikiria? Yesu anafikiria kuwavua tu, kafikiria kuwalisha. Waman lastum lahu birazi, wawindaji ndio hivyo maporini, hawafikiria hata siku moja kuwalisha wanyama, wanafikiria kuwawinda tu. Kwa hiyo waman lastum, na kuna watu wanafuga kuku hamlishi chochote, asema litahangaika wenyewe, litoke asubuhi huko. Toka asubuhi jioni anarudi koko koko koko. Siku akimwona kanenepa, yeye anafikiria kumchinja basi amle. Kaja fikiria hata siku moja kumpa chakula. Hasa wale wa kienyeji. Hawa kizungu ndo komesha yetu. Kila siku tuwape na taa tuwaashie walale kwenye mwangaza na asubuhi waamke kwenye mwangaza. Si wenyewe tunazizima, wao tunawashia. Waman lastum lahu biraziki, na wale ambao nyinyi si wenye kuwapa riziki, pia Mwenyezi Mungu hao kawafanyia maisha katika hii dunia. Wa in min shay'in, na hakuna kitu chochote illa isipokuwa indana, kwetu sisi, khazainuhu, zipo khazina zake. Wama nunazziluhu, wala hatukiteremshi illa biqadarin ma'lum, isipokuwa kwa kiwango maalum. Tuiache aya hii inshallah, tutakuja kuifafanua katika darsa zijazo, darsa inayokuja inshallah, nafikiri kesho tutakuja kuanza na hiyo na wa arsalna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.